Shirika la simu la Huawei la China lauza simu zake kupita Samsung na Apple kwa mwaka wa 2018. Na huko Ohio katika chuo kikuu cha Wexner, wataalam waja na njia mbadala ya kutibu magoti. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii katika Washington Bureau tunaanza na taarifa ya ICT, shirika la teknolojia ambalo linaongoza duniani, linaeleza kwamba kampuni ya Huawei ya China imefanya mauzo makubwa ya simu zake kushinda hata zile simu maarufu za Apple na Samsung kwa mwaka wa 2018. Lakini wakati huo kampuni hii ya Huawei inakumbana na madhila makubwa, ambapo mkuu wa fedha wa shirika hilo hivi sasa amekamatwa huko nchini Canada kutokana na shutuma za wizi wa teknolojia, na Marekani wanataka mkuu huyo aletwe hapa kwa ajili ya mashtaka. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Company in our history. For years, Chinese firms have broken our export laws and undermined sanctions. This will end.
Shirika la simu la Huawei linaweza kuwa kubwa duniani kwa uuzaji wa simu za mkononi au maarufu kama smartphone mwaka huu bila hata soko la Marekani, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Mvutano wa kisiasa umeongezeka kwa kampuni hiyo pamoja na mauzo makubwa kwa mwaka 2018. Mauzo ya shirika hilo yaliongezeka kwa asilimia 50 kwa mwaka jana.
我们华为消费者业务这个去年的收入。
Mauzo yalivuka dola bilioni 52 na kutupatia mapato makubwa. Kwa mara ya kwanza mauzo yetu yalikuwa zaidi ya simu milioni 200.
Mauzo haya yameiweka kampuni ya Huawei kuwa nambari moja duniani bila ya soko la Marekani. Huawei inapanga kuanzisha simu za 5G, simu zinazojikunja na chipu yake mwezi Februari, kufuatia mafanikio ya kampuni hiyo baada ya serikali ya Marekani kufungia wafanyakazi wake kununua vifaa vya Huawei kwa kuogopa kuingiliwa na China na kuibiwa siri za biashara kwa kutumia simu hizo. Waendesha mashtaka wa Marekani wameishutumu Huawei kwa kushawishi wafanyakazi wake kuiba siri za biashara kwa kutumia smartphone zao. Uchunguzi huu wa shutuma zimepelekea kukamatwa kwa mkuu wa fedha wa shirika hilo Meng Wanzhou. Hatima ya Wanzhou, mtoto wa kike wa mwanzilishi wa kampuni hiyo, bado haijajulikana baada ya kukamatwa Canada kuhusiana na kukiuka vikwazo vya Marekani. Ripoti wiki hii zinaeleza kwamba Marekani itaomba rasmi aletwe hapa nchini kujibu mashitaka. Hatua hiyo imekuja baada ya Washington na washirika wake kuchukua hatua kuzuia soko la Huawei, wakidai kwamba bidhaa zake zinaweza kutumika China kwa ujasusi. Wizara ya mambo ya nje ya China imeomba mashtaka dhidi ya Wanzhou yafutwe na achiwe huru mara moja, wakati shirika la Huawei likidai halijafanya makosa yoyote.
Naam, mtazamaji, umekushawahi kusikia shock absorber za magari? Basi pia kuna shock absorber za magoti, ambapo chuo kikuu kimoja huko Ohio, eneo la Wexner, watafiti wake na wataalamu wamekuja na njia mbadala ya kupunguza kufanya upasuaji wa magoti ambao huko 600% hapa Marekani kwa kutumia matibabu haya ya shock absorber za magoti. Hebu tuungane na mwenzangu Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo kamili.
Chuck Stringer ni mstaafu wa idara ya zimamoto, alikuwa na matatizo ya magoti kwa muda mrefu.
Every time I would kneel down or
Kila wakati nilipokuwa nikipiga magoti au kupanda ngazi kwenye idara ya zimamoto au kuruka kichura-chura wakati wa mazoezi, nilipata maumivu, lakini nilijikaza tu.
go to climb a ladder on the fire department and doing squats when I was working out, I could feel it, but I work with
Aligunduliwa na ugonjwa wa magoti unaojulikana kama osteoarthritis ambao unapunguza ute katika mifupa ya magoti. Ni ugonjwa ambao matibabu yake ni kwamba ukifika wakati fulani goti inabidi libadilishwe, lakini watafiti katika chuo kikuu cha Ohio walimwekea kifaa kipya. Picha hii inaonyesha jinsi inavyofanya kazi. Inapunguza shinikizo kwenye goti, kupunguza maumivu na kupunguza kuongezeka kwa ugonjwa wa osteoarthritis ambao unapelekea kubadilishwa kwa magoti. Kwa Chuck, mfumo huu ambao unajulikana kama Calypso unaweza kusogeza mbele upasuaji kwa muda mrefu, wakati huo huo ukipunguza maumivu na kumsaidia mtu kuendelea na maisha yake. Kama upasuaji huu ukienda vizuri, matibabu haya yatapatikana kwa kiasi kikubwa hapa Marekani katika miaka 5 mpaka miaka 10 ijayo.
Asante sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo. Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Kutoka Washington, langu jina Sunday Shomari. Usikose ungana nami tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.